Ambapo kimya huwa na maana nzito kuliko maneno. Kimya ambacho huacha pengo si tu masikioni bali mioyoni mwa wale walioguswa na sauti yake. Miongoni mwa nyota iliyoweka alama katika mziki wa pwani ni kijana mmoja aliyependa mziki kuliko maneno.
Amekoma, alidhani poa kumbe sio poa. Aside Mnyamwezi alidhani poa kumbe
Alex Nzomo, mpiga kinanda wa Kaya International Band, ambaye mikono yake ilijua lugha ya noti na midundo na moyo wake uliimba kupitia ala zake. Sauti ile tuliyoizoea jukwaani imenyamaza, lakini urithi wake unaendelea kupiga katika nyimbo, kumbukumbu na mioyo ya wote waliomjua. Hii ni simulizi ya safari yake, safari ya kipaji, nidhamu na mapenzi kwa mziki, ambayo yataendelea kuishi hata baada ya yeye kupumzika. Alex Nzomo aliyekuwa mpigaji kinanda katika bendi ya Kaya International Band aliaga dunia tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2025. Alex alizaliwa katika kaunti ya Kilifi mnamo tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 1990 katika kijiji cha Kararacha, akiwa mwana wa mwisho wa marehemu Reverend Stephen Siria Nzomo na marehemu Dama Hare, kati ya ndugu wanne. Nzomo alianza masomo yake katika shule ya msingi ya Fumbini na baadaye kumaliza masomo yake ya msingi katika shule ya Ezamoyo. Alijiunga na shule ya upili ya Roka na baada ya matokeo ya mitihani kutangazwa, Alex alijiunga na chuo cha kiufundi cha kusomea kazi ya umekanika mwaka wa 2013 na kuhitimisha mwaka 2014. Ingawa alisomea kozi hiyo ya umekanika, Nzomo hakupendezewa nayo sana, ila alivutiwa zaidi na wanamuziki, kwani huo ndio aliopenda tangu utotoni mwake.
koma. Amekoma, amekoma, alidhani poa kumbe sio poa. Aside Mnyamwezi alidhani poa kumbe.
Mwaka huo huo wa 2014, Alex aliamua kujiunga na shule ya muziki na kutilia mkazo hasa kwenye ala ya kinanda. Baada ya masomo, Alex alijiunga na bendi ya dini ya Kikristo iliyoitwa Reflection Band na baadaye akajiunga na bendi ya Jabali Sounds mwaka wa 2018 ambako alikutana na wasanii kama Ricky Melodies. Mwaka 2019, Nzomo alijiunga na Kaya International Band ambako ndiko alikuwa akifanya kazi hadi kifo chake. Bendi hii ya Kaya iliyomilikiwa na Job Idd Chilibasi ndiko Nzomo alikonoa talanta yake ya kutumia kinanda kutumbuiza wapenzi wa mziki wa bango, akishirikiana na wenzake kama vile Elijah Mpere aliyemsaidia kuboresha zaidi talanta yake kama mpiga kinanda mwenzake. Habari za kifo cha Alex Nzomo ziliwatamausha wengi, hasa familia na mashabiki wa mziki wa bango. Alex alipatwa na mkasa wa ajali akiwa njiani kuelekea kazini. Masaa machache kabla ya habari hizo za tukio kufikia wanakaya, Nzomo alikuwa akitafutwa kupitia rununu ila hakupokea. Nayo haikuwa hali ya kawaida kutokana na mwajiri wake Job Idd Chilibasi, ndiposa akatia juhudi za kumtafuta na mwishowe simu yake ilipokelewa na mtu aliyejitambulisha kuwa polisi na kumwarifu kuhusu tukio lililomkumba Alex Nzomo.
Kwa hakika, hilo lilikuwa pigo kuu sana kwa Chilibasi na bendi yake yote, pamoja na familia na marafiki. Runinga ya Fix ilipata fursa ya kumhoji mfanyikazi mwenzake Alex Nzomo, aliyefahamika kama Andrew G, kuhusiana na jambo hili lililowakumba kama wanakaya.
Andrew Gonzi almaarufu kama Andrew G, na mimi ni mcheza saxophone pale Kaya International Band. Okay, Nzomo mimi nilimjulia kupitia mziki na sana nilimjulia kupitia Kaya International Band. Manake pale alikuwa mpigaji kinanda, nikimaanisha piano, na kiufupi tu alikuwa band member mwenzangu. Ndo hapo ndo nilimjulia Nzomo. So far nimefanya na Nzomo kama miaka 4. Nzomo, naweza tu mzungumzia Nzomo kwa kifupi. Nzomo alikuwa mchangamfu. Nikimaanisha mchangamfu, alikuwa very active in whatever he was doing pale Kaya International Band. Ukiangalia kuanzia mapigaji yake ya kile kinanda na pia uimbaji wake na pia vile vituko venye alikuwa akifanya tukiwa stage, like alikuwa tu mchangamfu, ni mtu mwenye alikuwa analeta vibe. Zungumzia hilo naweza sema, acha nilizungumzia kiupande wa band. Nzomo ni mtu mwenye alikuwa ni kama unakosea tukiwa stage, anakuambia tu hapo hapo, ah, chenye unacheza sivyo, jaribu kucheza hivi. Yeah, like ni mtu mwenye alikuwa haezi eka kitu, akijua tu unakosea anakuambia tu pale pale, ah, mazee, chenye unacheza cheza hivi, usifanye hivi, fanya hivi. Huyo ndo, yani hivyo ndo alikuwa yuko. Okay, mchango wake mkubwa naweza sema ni kupitia kifaa chake chenye alikuwa anacheza. Kama sasa ukiangalia kuna pengo kubwa sana ambalo limeachwa pale, kwa sababu venye alikuwa anacheza kile kifaa kulikuwa kuna utofauti fulani na venye watu wengine wanacheza ile piano. So naweza sema mchango wake ulikuwa mkubwa ukija upande wa creativity, good melodies zenye alikuwa akitupatia ni tofauti sana na venye sasa kuko. Maanake sasa tunapata shida kupata mtu mwenye anaweza ziba lile pengo kwa sababu ule mchango ambao alikuwa amechangia katika ile band. Plans zenye zilikuwepo naweza sema ni za kibinafsi mimi na Nzomo, ambapo alikuwa anataka tufanye ngoma. Tulikuwa tunafaa kufanya ngoma moja na ilikuwa inafaa kuwa gospel bango, kitu kama hiyo. Hizo ndo plans zenye zilikuwa ziko, lakini unfortunately ndo hivyo venye vilifanyika. Nzomo naweza sema alikuwa one of my friends, eh? Wale watu ambao kidogo tulikuwa tunaweza kaa tukasema mazee tufanye hivi na hivi, kwa sababu hata ukija hata challenges zenye mtu alikuwa anapitia tu katika maisha, anajua mimi nikitafuta mtu fulani anaweza nisaidia. So uhusiano wetu ulikuwa umefikia hapo kiasi cha kwamba unaweza pigia mwenzako ukamwambia mazee, mimi niko na hivi na hivi, naweza omba unisaidie na hiki. Ushaona? Mimi kupitia Nzomo mimi nilijifunza kitu kimoja ya kwamba tunafaa tupendane, kwa sababu huwezi jua kesho yako. So kama kuna kitu kizuri unaweza fanyia mwenzako bado akiwa hai, wewe mfanyie tu tayari kwa roho moja, kwa sababu hujui kesho ikoje. Sasa kama Nzomo hakuumwa, hakuwa na any shida yote tu, ilikuwa ajali. Ushaona? So mimi naweza sema binadamu tunafaa tuishi vizuri, na hicho ndo nilijifunza kupitia Nzomo, kwa sababu ule tu kweli Nzomo hakuwahi kuwa na grudge na mtu. Venye mimi nilimjua Nzomo kufikia kifo chake, sikuwahi msikia hata siku akisema mazee kuna mtu fulani ameniudhi ama kuna mtu fulani. In fact yeye alikuwa ni mtu wa neno la kwanza, neno la pili ashaanza kucheka, neno la kwanza hivyo. So mimi naweza sema Nzomo yani ni mtu mwenye alikuwa anaishi fiti na watu, hakuwa na grudge na mtu, hakuwa na shida na mtu. Naweza sema tu tuweni pole sote kwa familia ya Nzomo, kwa bosi wetu ambaye ni Chilibasi, kwa sababu naweza sema pia uhusiano wa Nzomo na Chilibasi ulikuwa wa kitofauti sana. Mbali na kuwa alikuwa mtu na bosi wake, Lakini naweza sema pia kulikuwa na hiyo brotherhood, undugu ndani yao. So rambirambi zangu tu ni kwa familia yake, bosi wangu Chilibasi, na pia kwa mashabiki wote wa mziki huu wa Bango. Tuweni pole sote.
Ili kumuenzi Alex Nzomo, marafiki walikuja pamoja kumtungia nyimbo ya kumtakia pumziko la amani.
Ya Mungu haina makosa. Rest in peace, Nzomo, forever in our hearts.
Bang Perry on the beat.
Hatujaamini bado, ndo hivyo umeondoka bila kusema bye bye, hatumeshindwa kutuaga. Kiza kinene wapi kwa kupapasa, mmeumaliza mwendo, yamekatika malengo.
Kiza kimetanda, ndo hivyo hatukuoni tena. Oh, huzuni imetawala, maumivu Kilifi nzima. Hey, ungerudi hata kidogo, utuage Nzomo.
Bye bye, bye bye Nzomo, kwa heri, kwa heri Nzomo, bye bye, bye bye Nzomo, tutaonana kipenda Mola. Kifo, kifo, kifo kweli ni fumbo, fumbo umegeuka fimbo, tumeshindwa kujibu.
Oh, salama, salama.
Nenda salama, salama.
Oh, salama, salama.
Nenda salama, salama.
Nzomo umededi, kifo chako kimetrendi, hata siwezi, kwani imekuwa vipi? Tangu umeondoka machozi yanitanda, chozi lanitoka, nashindwa cha kufanya.
Yeah. Yeah. Tumeshapoteza kifaa atena tena ni star kwenye tasnia ya mziki, tumeshapoteza kamwamba nono, huzuni imetanda nono, ndugu tumetwacha nono, tunalia tumumia, Mola kulaze pema peponi.
Misijamini kama katu sitakuona tena, nazuia mwili la moyoni bado natetema, nafunga mdomo nimeshindwa kitu cha kusema. Rest in peace, tutaonana Mungu akipenda, tutazimiss zile call ulizotupigia, ukizishika kila mmoja alishangilia. Unaenda vipi mashabiki wanakulizia, na vile vilanda nani tena atatupigia.
Oh, salama, salama.
Nenda salama, salama.
Oh, salama, salama.
Nenda salama, salama. Kifo, kifo, kifo kweli ni fumbo, fumbo megeuka fimbo, tumeshindwa kujibu. Kifo, kifo, kifo kweli ni fumbo, fumbo megeuka fimbo, tumeshindwa kujibu.
Fix TV, we can fix it.